Nyota Ndogo.
Naam, mambo
Mambo vipi dadangu?
poa kabisa. Na wewe?
Niko fresh. Na wewe uko vipi?
Ah, niko poa, niko nyumbani, tumebakishwa na kunona nona tu hapa.
Nakuona umewanda kweli.
We, kazi ni kula tu. Tufanyaje sasa?
Nyota Ndogo, before hata corona kidogo umekuwa umenyamaza sana. Ate, labda tu uambie mashabiki wako ulikuwa wapi ama unafanya nini?
Nilikuwa nimenyamaza kwa muda kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unatakikana kama mwanadamu ujipange navyo, kwa sababu kwanza muda unakwenda, tunakuwa watu wazima na tunajua kwamba mziki pia, mziki unaenda na time, umeelewa eh? Mziki unaenda na time.
Naam.
Mziki unaenda ukichange. So kwa kunyamaza kwangu ni kutaka kuangalia kama hii market ya saizi Nyota anaweza akaingia, kwa sababu market ya huko nyuma nilikuwa mara nyingi sana naitwa mwalimu naambiwa naimba sana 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 mambo ya kiutu uzima.
Naam.
Kwa hivyo nilikuwa najaribu niangalie kama hii market nitaiweza ama nifanye kitu chengine, maana unaijua market ya saizi, nyimbo zinazoimbwa saizi na ukiangalia nyimbo zinazopendwa,
Naam. Sasa hivi vitu vya Naam.
so Nyota utaingia vipi pale ndani? So unakaa unajijadili wewe mwenyewe, utarudi kama Nyota ama utarudi na wewe sasa uingie kwenye ile market, na ile market yenyewe pia si rahisi kwa mtu ambaye kuna mahali watu walikuwa wamekuweka kama Nyota na umri nao unaona hapana. So nilinyamaza kwa muda, pia nilirudi na nyimbo inaitwa Je Wewe, nikafanya media tour vizuri, lakini media tour sikuimaliza yote kwa sababu corona ilitokea Nairobi, mimi nikasepa siku ya pili.
Kweli.
Lakini kwa media tour niliyoifanya nashukuru ilipush ile nyimbo Je Wewe mpaka saa hizi watu wanajua, ukimtaja Nyota utasikia Je Wewe, watu wanazungumza kuhusu hiyo Je Wewe, japo sikupata hiyo nafasi ya kuipush zaidi. Na kuna vitu ambavyo nafanya na mume wangu, tunajenga nini, na yeye hayuko, mimi ndo wa kusimamia.
Kabisa.
Nikafungua hoteli pia ya chakula. Yani uwe una kitu chengine, hata ukirudi kwenye mziki unajua tushakubali kwamba mziki wetu haulipi hivyo sana.
Ambacho
Sasa wewe kama msanii lazima ufikirie plan B. Kama sasa corona imeingia, kitu chengine ambacho ulikuwa unakifanya ni kitu gani ambacho kitakuletea faida?
kabisa. Yaani una mtaji mwingine wa kutegemea, sio muziki peke yake kabisa.
Unaona kama sasa hivi sio muziki peke yake, niko na nyumba za kurent na pia nilikuwa niko na hoteli ambayo ni moja, tuliambiwa watu wafunge hoteli, lakini naona sasa hizi watu wanafungua hoteli zao. Mi nilikuwa nifungue Monday, lakini nikaambiwa mpaka uende ukapimwe. So kila siku najijadili kama naweza kuingizwa kile kidude kwenye pua, naogopa, naona ngoja mimi siwezi. Wa, hicho kidude
Labda Nyota uniambie maisha ya ndoa yako vipi? Na kwanza before kwenye ndoa ulikuwa unayachukulia vipi? Na sasa uko kwenye ndoa unaona vipi? Kuna utofauti gani?
Kama mgeni, kama ndio msichana sasa ameolewa, sasa ameingia kwenye ndoa, anaweza akaichukulia kivingine kwa sababu ndo anakaribia ndoa. Lakini unaona kama mimi niliishi na mwanamume kwa miaka 6 nikiwa na miaka 21. Umeona eh? Tuliishi, si ati ile boyfriend na girlfriend sijui mnakutana leo sijui wapi, tuliishi kabisa. Yaani mimi maisha yangu nilianza, yani tulianza kuishi mpaka tukapata mtoto. Sasa kwa miaka 6, alafu kwa muda mrefu nikaja nikaishi peke yangu. Sasa kuja kuolewa sasa, kwa sababu naweza kusema huko nyuma pengine tunaweza tukasema tulikuwa tunazini. Lakini saa hizi ile sasa kuolewa kimimi ikawa ni kawaida, najua kwa kujicontrol, alafu pia sikukimbilia ndoa. Unaambiwa pia usikae sana. So mi na mwenzangu tulikaa kama miaka 3.5 hivi kabla tuoane.
Kwanza mnasoma.
Ashajua hasira yangu, mi najua hasira yake, najua ni vipi nitashukisha hasira yake, yeye anajua ni vipi akinizidi hasira yake naingia chini ya mvungu, nafunga mlango na tungojea mpaka atulize ndio nitoke nianze kubembeleza kama nimekosa.
Tulie.
Kwa hivyo najua yani, ni mtu mzima saizi na naelewa.
Kabisa. Kabisa. Labda wazungu wako tofauti na Waafrika. Ni kweli? Wazungu nasikia ni wapole.
Sasa Tofauti iko kitabia.
Ni wapole kufanya mambo yao nini? Unajua sisi tunafanyaga na hamaki.
Kwanza kabisa hakuna mtu ana mdomo kama mzungu.
Eh?
Unajua mtu anaweza akakwambia neno moja ukasikia kama ukuta ipasuke uingie ijizibe. Umeona?
Eh.
Lakini pia ni wepesi wa kusema pole.
Eh.
Mwanamume wa Kiafrika aseme pole hata kama amekosa, ati I'm sorry baby, I'm sorry. Anaona mimi ni dume, mimi ndio kichwa, anasahau kama mimi ni shingo, akumbuke kwamba mimi ndio nimeshikilia kichwa.
Yaani,
So mimi nikikata hii shingo kichwa imeanguka. So kuna heshima fulani ambao wako nayo. Mi nazungumza kwa sababu kuwa na Mwafrika na sasa hivi nimeolewa na mtu mweupe.
Ambapo
So naona tofauti naweza kuna uzuri wa Mwafrika, kuna uzuri wa mzungu na kuna ubaya wa mzungu na kuna ubaya wa Mwafrika pia.
kwenye mziki labda unaona kuna utofauti gani kati ya mziki wa sasa na ule ambao uliokuwa ulipoingia? Kulikuwa kuna maybe style fulani hivi na kama sasa imepotea. Sasa tunaona kama there's a lot of gengeton. Hebu tusikie opinion yako.
Kimi nasema watu wanaenda na time. So sitakaa nikisema kwamba wakati wetu ndio mziki ulikuwa mzuri ama vipi. Naweza kusema watu wanaenda na time. So kama watu wanaenda na time, ndio time yake. Kama ndio time ya hiyo aina ya mziki, basi watu wataenda nayo, kwa sababu naona mara ya kwanza hii genge ilivyoingia, watu wazima walikuwa na zile za huu ni mziki wa aina gani, huu mziki wa aina gani. Lakini hao watu wazima saa hizi utawasikia wanaimba hizi nyimbo ambazo zinaimbwa saa hizi na wanatamka yale maneno ambayo yanatamkwa kwa saa hizi. Kwa hivyo ni time. Kitu ambacho mimi nahofia kama mimi ni kwamba najiuliza kama kwenye mziki wa saa hizi kuna mwanamziki ambaye atakumbukwa baada ya miaka 20 kwamba kama Nyota.
Kweli.
Maybe naweza kuwa siko juu kule.
Una eh,
Maybe naweza kuwa siko juu kule, ambapo ni kweli Nyota Ndogo wa saizi sio Nyota Ndogo wa miaka ya nyuma, lakini nimebakisha jina na niko na nyimbo tatu ambazo watu wanazijua mpaka leo, na ndio nyimbo ambazo Nyota anapiga shows, Watu na Viatu, Mambo Yanavyokwenda Kombo, Nibebe Nami Nikuonyeshe Penzi, Leo Mimi Nataka Toa.
kweli.
So wasanii wa saizi watakumbukwa watakaa kwenye market kwa muda gani? Kwa sababu nyimbo za saizi sawa ni pesa za haraka, lakini pia kila mtu anataka akumbukwe. Mi nataka nikumbukwe, na nashukuru kwamba hata saizi bado nazungumza na mashabiki wangu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wanakumbuka kuna Watu na Viatu. Nyimbo za saizi baada ya miaka 3 ama 2 nyimbo haikumbukwi, na wasanii saizi ni wengi, sio kama wakati wetu sisi. Umeona? So kila msanii anataka afanye hiyo hiyo style, hiyo hiyo style.
Kweli.
Sasa utakumbukwa kwa lipi?
Ni ngoma gani katika hizo tatu ambazo uliandika na mafeelings mingi sana ukasema bwana hii ngoma bwana natoa kila kitu?
Watu na Viatu niliandika na machozi nakwambia. Kwanza ilikuwa freestyle. Ilikuwa freestyle, Watu na Viatu, kwa sababu nilikuwa nimekwazwa na ilikuwa nikikasirika na kimbia Ganjoni ambako ndio kuna maneja wangu alikuwa producer. Naenda nasema shida zangu, nikishaongea naye narudi kwangu. So nilikuwa nimekasirishwa, nikapanda matatu nikaenda Ganjoni, nikaanza kuongea, nikaanza kulia, akanipatia advice mbili tatu, na alikuwa yuwafanya mambo yake kwenye mashini yake pale, akawa anacheza instrumental. Nikamwambia mimi nataka kuimba. Sasa nashangaa huyu anataka kuimba huku analia. Ikabidi aniekee muziki, mimi nikamwambia wewe nipe headphone.
Eh?
Ananiambia unataka haujaandika nyimbo, naambia wewe nipe headphones. Akanipa headphones, nikasimama kwenye microphone pale, nikaanza rafiki yangu mpendwa. So niliimba Watu na Viatu verse ya kwanza mpaka chorus kuimaliza, alafu nikacheka.